Yaani hilo jina ndo kwanza nalisikia kwako. Mimi Laika kusema ukweli simfahamu.
Hii? Wewe mbona unajitoa ufahamu wewe? Wakati ni mtu mzima unaonekana una akili zako timamu. Unaweza vipi kumsahau shemeji yako?
Mzee, si nimekwambia Laika simfahamu. Eh? Umeshindwa kunielewa kabisa, si ndio hivyo? Alafu sikia nikwambie, siku nyingine ukija hapa usimuulizie tena Laika. Naomba uondoke mzee. Ondoka! Laika, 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 Laika.
Vipi dada, kwa sasa unajisikiaje hali yako?
Najisikia vizuri.
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana, kwa sababu sikutegemea kabisa kama utakuwa katika hali hiyo, maana nilikuta katika hali mbaya sana. Hivi unaweza ukaniambia kitu gani kilipelekea mpaka ukawa katika hali ile? Maana dada yangu nilikuta katika hali moja, sijui nisemaje, yani mbaya sana.
Mimi sikumbuki kilichonikuta, lakini kumbukumbu zangu kwa mbali zinaniambia nilikuwa natembea, lakini ghafla nikasikia sauti. Wakati naifuatilia ile sauti, sijajua sasa ni nini kimetokea baada ya hapo.
Pole sana dada yangu, ila kwa sasa inaonekana kabisa afya yako imetengemaa na uko vizuri kabisa, mpaka umenijua mimi nani. Maana ulikuwa humjui mtu yoyote anayepita wala anayelala. Unaweza tu ukaelekea nyumbani.
Nashukuru sana kakaangu, sijawahi kukutana na mtu mwema kama wewe. Kwaheri.
Ah, yani mimi kweli mtu wa Mungu. Wangekuwa vijana wengine, vijana wa 2000, washaoa wanafungia ndani tena. Ni shenyewe mtoto.
Habari yako dada? Samani, najua itakuwa kama nimekusumbua, lakini usumbufu wangu utakuwa ni faida kwako, kwa sababu nimeona umepitia wakati mgumu sana katika maisha yako, na vingine ulikuwa ukijiuliza maswali mengi bila kupata majibu sahihi, lakini leo hii una uwezo wa kupata majibu. Sasa basi, nachoomba, shika hii karatasi. Hii karatasi itakuwa na majibu yote na kila kitu ambacho wewe unakifikiria na unakiwaza kwa siku zote. Basi leo hii utapata majibu katika karatasi hii. Naomba pokea. Ila sasa hiyo karatasi ina sharti hili moja tu. Pindi unaposoma hiyo karatasi, hakikisha hakuna mtu mwingine yoyote ambaye anaiona hiyo karatasi na wala kuigusa wala kuisoma. Sio, unanielewa? Okay. Nashukuru kwa kuwa umenielewa. Asante.
Leo ni vipi?
Safi.
Mbona kama vile uko sawa?
Ni kweli sipo sawa. Lile tatizo la mdogo wangu bado linanisumbua mpaka leo na sijapata solution. Ndio maana natembea sipo sawa kabisa.
Unamaanisha mdogo wako hujampata?
Ndiyo, sijampata. Nimehangaika sana, nimetafuta kila ninapopajua, lakini kiukweli sijafanikiwa kumpata.
Leo ni mbishi sana. Nimekwambia leo twende kwa waganga ukaangalie, lakini unajifanya unajua sana mambo ya Mungu sana. Eh? Shituka Loni.
Kwa tulipofikia, sina budi kukubali wazo lako, kwa sababu nikiendelea kung'ang'ania sioni kama kuna msaada mwingine naweza nikapata. Nipo tayari kwenda kwa mtaalamu ili nikajue nini kimemkuta mdogo wangu na kwa sasa yuko wapi.
Safi sana, huo ndio wanaume. Kwa vile uko tayari, basi mimi kesho nitakupeleka. Kesho asubuhi mapema sana utaondoka.
Sawa, mimi nitakupitia asubuhi sana ili unipeleke huko nikajue.
Basi poa.
Poa.
Laika, najua unahangaika sana kumtafuta dada yako, lakini ninachokuomba usihangaike, maana dada yako ameshafariki kitambo sana, na aliyesababisha na kifo hicho ni shemeji yako Michael, na matatizo yote yanayoendelea kwenye familia yenu ni shemeji yako anayesababisha. Hata kupotea kwa mdogo wake Loni, yeye ndiye kasababisha. Hivyo naomba uwe makini sana.
Huzuni ya jana inacha mwanga kidogo, moyo wangu mdogo bado nasita kuamini, lakini bado ndoto, bado matumaini. Yatima, lakini bado niko yatima, niko peke yangu duniani. Oh. Hakuna mkono wa kunikumbatia, hakuna mlinzi. Yatima, na ndoto zangu zimevunjika.
Upendo, Upendo, Upendo! Huu Upendo atakuwa ameenda wapi? Au Anita kashamkera tena? Anita, toka nilivyomwokota huyu mtoto hakuwahi kumpenda hata mara moja. Sijui huyu mtoto amemkosea nini. Sijui huyu mtoto ni kitu gani ambacho amemfanyia kibaya. Yaani najionea shida kwa huyu mwanamke. Hakuwahi kumpenda kabisa huyo Upendo. Au kwa sababu ni muokota, sio mtoto wake.
Huzuni ya jana inaacha mwanga kidogo, moyo wangu mtoko.
Baba, mara kadhaa nilikuwa nakuuliza huyu ni mama yangu kweli, lakini ulikuwa unanidanganya. Sasa nataka nijue ukweli, mama yangu mzazi yuko wapi?
Niko peke yangu duniani, hakuna mkono wa kunikumbatia, hakuna mlinzi. Yatima, Zangu zimevunjika, lakini bado moyo wangu unatafuta matumaini kidogo.